Hili la msingi la jengo la mahakama ya wilaya Mkoani kwa Changarawe Pemba limewekwa na Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Utafiti na Uratibu, leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025. Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Majengo ya mahakama inaongozwa na Injinia Musa Ali Hamadi. Karibu katika taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa mahakama ya wilaya Mkoani. Mheshimiwa, hiyo picha mbele unayoiona hapo ni muonekano wa jengo letu ambapo wakandarasi watajitahidi katika kulileta katika muonekano huo. Lakini mheshimiwa, katika hatua za uboreshaji wa upatikanaji wa haki Zanzibar na kupeleka huduma karibu na wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kujenga jengo hili la mahakama ya Mkoani iliyopo katika eneo la Changaweni. Jengo hili mheshimiwa, ni miongoni mwa majengo 7 yanayojengwa na mahakama kujengwa na mahakama na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 23/24, zikiwemo mahakama ya 4 Unguja na zikiwemo mahakama 3 Pemba. Mheshimiwa, jengo hili la mahakama ya wilaya Mkoani ni la ghorofa ya chini, lakini msingi wake unaojengwa hapo ni una uwezo wa kuchukua ghorofa 2 zaidi. Katika jengo hili mheshimiwa, kutakuwa na mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama ya mwanzo na mahakama ya kati. Lakini vile vile mheshimiwa, jengo hili litakuwa na kumbi mbili za kuendeshea kesi, chemba za mahakimu na makazi. Mheshimiwa, vile vile kutakuwa na ofisi za wadau wengine wa mahakama na ofisi za mawakili. Mheshimiwa, vile vile kutakuwa na kumbi za mikutano na maktaba. Mheshimiwa, katika kudesign majengo haya kuna concept ambazo zimetumika. Concept ya kwanza, shughuli mbalimbali za mahakama na mpango mkakati wa mahakama wa miaka 5. Kwa hapa wameangalia shughuli zinazofanyika katika mahakama na wakaweza kudesign majengo haya. Design concept ya pili ni mgawanyiko wa maeneo. Kwa hiyo tumeangalia watumiaji, mahakimu, watu wananchi pamoja na watu wa maofisi za watumiaji wa ofisi. Vile vile kutakuwa kuna case study. Kwa hiyo majengo haya yamedisainiwa kupitia mahakama mbalimbali duniani, tafiti zilizofanywa, na vile vile kupitia mahakama yetu ya Vuga tukaangalia historia yake, vile vile tukaweza kudesign majengo haya. Mheshimiwa, vile vile majengo haya yamegawiwa kulingana na kazi au matumizi ya kazi ya maeneo husika, na matumizi hayo yameweka katika sehemu kuu tano: eneo binafsi ambayo eneo hilo litakuwa linatumika na mahakimu, alafu kutakuwa kuna eneo la watu maalumu, maana litajumuisha maktaba, kumbi za mikutano na ofisi za maafisa wa mahakama. Vile vile kutakuwa kuna eneo la umma ambao hapo watakuwepo wanaingia ndani kwa ajili ya kupata huduma. Vile vile kutakuwa kuna eneo maalum, maana litajumuisha kumbi za kuendesha kesi pamoja na chemba. Vile vile kutakuwa kuna eneo la faragha, ili eneo hili litakuwa linatumika na wale watuhumiwa. Mheshimiwa, hapa tunaona site plan ya jengo letu. Site plan yetu hii itajumuisha mageti mawili ambao kutakuwa kuna geti la watu wote na geti la majaji. Lakini kwa sasa barabara yetu tunatarajia barabara yetu kujengwa huku. Kwa hiyo kwa kipindi hiki watakuwa wanatumia geti la public, lakini itakapokamilika barabara yetu majaji watakuwa na geti lao wanatumia. Vile vile katika site plan yetu ile tutajumuisha sehemu ya parking pamoja na sehemu ya garden na jengo. Kwa mheshimiwa, hapa tunaona ground plan ya jengo letu. Katika jengo letu hili, mlango wa mbele unaofesi utakuwa unatumika na public na baadhi ya maafisa wa mahakama ambao hawa watakwenda kukaa katika viti vyao ili kusubiri kuitwa matangazo kwa ajili ya kuitwa kwenda kuhudumiwa.
Vile vile kutakuwa kuna milango ya pembeni ambayo hii itakuwa inatumiwa na wale watuhumiwa wanaletwa, alafu wanakaa sehemu zao zile za binafsi. Vile vile kuna geti mlango wa nyuma ambao huo mlango wa nyuma utakuwa unatumiwa na mahakimu, na hii itakuwa ni restricted zone, maana sio kila mtu anaingia ila kwa ruhusa maalum. Mheshimiwa, hii ni muonekano wa picha wa jengo letu katika 3D. Hii ni sehemu ya upande wa mbele na huu hapo mbele, na hiyo muonekano wa pembeni, ndio muonekano wa pembeni. Kwa vile vile mheshimiwa, kuna hatua mbalimbali ambazo zimepitiwa katika mradi huu. Kwa hiyo tulianza na kuchimba misingi, kujenga foundation, kunyanyua kuta mpaka hatua iliyofikiwa sasa hivi hiyo hapo ya skimming. Asante sana.
Habari za safarini toka kule Tanzania, baba karibu nyumbani, Pemba tumekupokea. Jaji mkuu wa Zanzibar uko juu, naibu kadhi mkuu nawe twakusalimia, pia heshima twatoa kwa mkuu wa mkoa, Tahdidi karibia Dokta Hamadi pia. Viongozi mbalimbali asili, karibuni tafadhali, tujumuike pamoja, bawili ya Mulukuvi, karibu wetu kipenzi, jiwe la msingi wazi, leo umetuwekea. Shamra shamra hizi ni kuenzi mapinduzi yalopita ubaguzi, nchi huru kubakia, sasa imetibanana, halitokuwepo tena, sasa tutatulizana, haja na sisi raia. Mahakimu kwenye kesi watakuwa na nafasi, kesi zitakwenda kasi, haraka kuamuliwa, wananchi mkoani nyote ukija mahakama mupo kazi kazi, hongereni twaambia.
Tukiwa wenye furaha. Hii ni fursa kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kujumuika nasi katika hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa jengo jipya la mahakama ya wilaya ya Mkoani hapa Changaweni, ikiwa ni sehemu ya kusherekea miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana. Aidha, ninawashukuru pia viongozi na wananchi wote mliojitokeza na kujumuika nasi katika hafla hii muhimu ya kihistoria kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka mingi muhimili huu wa mahakama umekuwa ukikabiliwa na changamoto za uhaba na uchakavu wa miundombinu, majengo ikiwa ni mojawapo. Hadi tunaweka jiwe hili la msingi, nyingi ya mahakama zetu zimekuwa zikiendesha shughuli zake katika mazingira yasiyostahiki. Sote ni mashahidi kuwa kwa miaka mingi tumekuwa tukitumia jengo la kizamani lisiloendana na hadhi ya kuwa jengo la mahakama. Nafasi iliyokuwemo ilikuwa ni ndogo, Haiendani kabisa na mahitaji halisi. Huduma kadhaa zilikosekana na hakukuwa na faragha muhimu kwa wananchi waliofika kufuata huduma mbalimbali ndani ya jengo hilo la mahakama. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo lile kongwe halikuwa na usalama wa kutosha na wakati mwingi kulikuwa na msongamano uliosababisha usumbufu sio tu kwa watumishi wa mahakama bali pia kwa wananchi waliokuwa wakifika mahali hapo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Ni jambo sasa la kawaida, muda mwingi wananchi walikuwa wamefika mahakamani kubaki nje na kukosa nafasi ya kupumzika ama kusubiria mashauri yao kusikilizwa. Hali hiyo imekuwa ikiwapunguzia imani ya kupata haki zao na huduma walizopata katika jengo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali kama hiyo haikuwa tofauti sana kwa majengo mengine ya mahakama Unguja na Pemba. Mengi ya majengo ya mahakama zetu tumearithi yakiwa ni madogo na yaliyochakaa, ambayo kwa kiasi kikubwa yanaathiri utendaji wa kazi zetu. Katika mazingira haya, ujenzi wa miundombinu mipya ya majengo ya kisasa ya mahakama zetu limekuwa ni jambo lisiloepukika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa majengo 7 ya mahakama za mikoa, wilaya Unguja na Pemba. Kwa upande wa Pemba, mradi huu unajumuisha majengo matatu: mahakama ya mkoa wa Kaskazini Kinyasini, mahakama ya wilaya Micheweni na mahakama ya wilaya Mkoani hapa Changaweni. Mkataba wa ujenzi wa majengo haya matatu ambayo katika mkataba wake unajulikana kama loti namba 2 unafanywa na mkandarasi wa kampuni ya ujenzi ya JKU na kusimamiwa na mshauri elekezi kampuni ya Edge Consult. Mkataba huu wa miezi 12 ulitiwa saini tarehe 21 Novemba 2023 na inatumia gharama ya shilingi bilioni 14,100,736,292 pamoja na VAT. Fedha zote hizi zinalipwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili lenye ukubwa wa mita za mraba 1050 limesanifiwa na kampuni ya Hub Consult ya Dar es Salaam kwa kufuata muonekano wa jengo hili, kwa kufuata vigezo na masharti yanayohitajika kwa usanifu wa majengo ya mahakama. Muonekano wa jengo hili hauna tofauti na majengo mengine ya mahakama yaliyosanifiwa na kuwekewa alama ama features za kipekee zikiwemo ngazi ndefu za kuingilia ndani, nguzo kubwa kubwa juu ya jengo na nakshi katika kuta za juu za jengo husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili litakapokamilika litakidhi huduma zote zinazohitajika kuwemo katika majengo ya kisasa ya mahakama. Kutakuwa na ofisi za mahakimu na makadhi, watendaji waandamizi na maafisa, mawakili wa serikali na wale wa kujitegemea, ofisi za wasaidizi wa sheria, ustawi wa jamii, jeshi la polisi, sehemu ya kuhifadhi watuhumiwa kwa mujibu wa jinsi zao, maktaba, ukumbi wa kusikilizia mashauri na kumbi za mikutano, lakini na ofisi mbalimbali. Ujenzi huu umezingatia pia masuala yote ya usalama na jengo litakuwa rafiki kwa watumiaji wenye mahitaji maalum. Kubwa zaidi, jengo hili pamoja na majengo mengine limesanifiwa kukidhi matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA katika usikilizaji wa mashauri, lakini hata shughuli za kiutawala. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho nimalizie taarifa yangu Na kwa niaba ya uongozi wa Mahakama ya Zanzibar kuishukuru serikali ya awamu ya 4 chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake ya kimaendeleo na kuhakikisha muhimili huu wa mahakama hauachwi nyuma katika maendeleo hayo.
Awamu ya nne, awamu ya nane, awamu ya nane jamani.
Kipekee tunaishukuru Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Mwalimu Harun kwa miongozo ambayo imekuwa ikitupatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani zetu ziende kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika nasi. Karibu kisiwani Pemba, na utakaporejea nyumbani ufike salama. Mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda kuwapongeza wataalamu wetu wa ndani pamoja na kamati jumuishi ya kusimamia mradi wa kazi na kwa kazi yao walioifanya ambayo imetukuka. Pongezi pia ziwaendee mkandarasi kampuni ya ujenzi ya JKU, lakini mshauri elekezi kampuni ya H Consult kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya. Asanteni kwa kunisikiliza.